Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na huruma kwa kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kumaliza mwaka 2021 kwa amani na kushuhudia mwaka mpya wa 2022 ukiingia. Katika mwaka wa 2021 Watanzania tulipata mafanikio katika nyanja mbalimbali. Miongoni mwa maeneo ambayo tunapaswa kujivunia na ambayo nimeona ni muhimu niyataje ni pamoja na kuweza kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, kulikoendana na kuendeleza umoja, mshikamano na upendo miongoni mwetu. Mtakumbuka kwamba kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwasihi sana Watanzania tuwe watulivu na tudumishe umoja na mshikamano. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania kwa kudumisha amani na utulivu nchini na hatimaye taifa letu likibaki kuwa salama na imara. Napenda kuwatakia Watanzania wote heri, fanaka na mafanikio katika mwaka wa 2022. Tuombe Mwenyezi Mungu atushushie neema na baraka na atunusuru na kila aina ya majanga ndani ya nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya, siha na nguvu na atujaze hekima, busara na uadilifu katika kuliendeleza taifa letu. Amen, amen.